E bwana, ile safari imetamatika sasa ya kuelekea Dodoma, ndo muda huu sasa. Gusa achia.
Gusa achia, twende kwao. Wakali wa Mzinga tupo safarini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumepambana chuma hiki hapa kama unavyokiona. Wakali wa Mzinga wote ndo hawa. Hawa ni wanachama wote unaona. Tunaelekea mkoani Dodoma kwenda kutafuta alama tatu muhimu katika mchezo wetu wa kesho. All ni all, lazima kesho tushinde, hakuna lingine. Wakolo wameshinda, lazima kesho tushinde. Bila ushindi wa kesho tutakuwa wanyonge. Tunaomba wachezaji wetu waamke salama, viongozi waamke salama, benchi la ufundi liamke salama, ili mradi tukatafuta alama tatu ili safari yetu iwe bora katika safari hii.
So hapo hapo umewataja Makolo, wanaonekana wamepata penati na baadhi ya watu wanalalamika ni ya mchongo, lakini kwangu mimi kama mchambuzi naamini kwamba ni penati halali, lakini mmeonekana mashabiki wa Yanga mnalalamika kutokana na dakika zilizoongezwa na refari hakuwa upande wao.
Labda niseme kitu kimoja, Makolo mwaka huu wana bahati. Marefa wanasema sheria wanazijua. Kila wanapokosa wachezaji wa timu pinzani, marefa wanatoa zile adhabu zao. Tuseme haya mambo yaendelee, lakini baadaye labda kuja upande wetu sisi isije kuonekana Yanga anabebwa. Yaani tunaona marefa wanajifanya wao wanajua kucheza mpira fair, likifanyika kosa wanatoa penati. Sasa hizi penati zisionekane kwa upande mmoja. Hata na watoto wakiwa wanafanyia majungu kama yale, penati zifanyaje? Zitokee. Kwa hiyo wao wameshinda kwa ushindi wao papatu papatu, atuangalia kwao, tunaangalia kwetu. Tunaanza safari ya kuelekea Dodoma kwenda kutafuta alama tatu.
Mnawaambiaje sasa wana Dodoma?
Wana Dodoma nadhani toka jana nimeona wamepokea timu vizuri, nadhani kesho ndio muda wetu wa kutupokea mashabiki kutoka Dar es Salaam, na sisi tumejipanga ndio kesho tunachukua alama tatu ndani ya uwanja wa Jamhuri.
Zabibu zinaliwa?
Za zabibu zitaliwa tu. Wajua kwa ile mechi itakuwa ngumu, lakini na imani pekee tutachukua.
Shukrani sana.
Asante, ile fupi twende.